Kichwa cha somo kinasema Mungu anakumbuka. Mungu anakumbuka. Mungu anakumbuka. Tuseme wote, Mungu anakumbuka. Twende wote, Mungu anakumbuka. Bwana asifiwe sana. Unasema anakumbuka, kukumbuka ni kinyume cha neno kusahau, si ndio jamani? Kusahau. Kuna mtu anasema nimekukumbuka, maana yake alikuwa amekusahau, sasa amefanya nini? Amekukumbuka. Unakutana na mtu pengine mmeachana miaka 20, 30 iliyopita, afu nakuombea mtu anakuita Yohana Buganda. Unamwangalia huyu bwana vipi? Anasema nimekumbuka. Maana yake nini? Imekuja kwenye akili yake sasa, kumbe tulikutana siku fulani, mwaka fulani, tulikuwa tunasoma shule wote, au tulikuwa tunasali sehemu fulani wote pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapoongelea kwenye muktadha huu kwamba Mungu anakumbuka, sidhani kama Mungu anasahau. Amen. Kwenye sifa za Mungu, katika moja ya sifa ya Mungu, kama Mungu anajua yote. Bwana asifiwe sana. Kama anajua yote, sidhani kama anaweza kusahau. Hana maana kwamba Mungu anaweza kusahau, lakini maana yake ni kwamba Mungu anatuweka kwenye akili yake. Bwana asifiwe sana. Neno kukumbuka kwenye muktadha tupoongelea mchana wa leo ni kwamba Mungu ametuweka kwenye akili yake. Ana concentrate. Haleluya. Ametuweka kwenye akili yake. Hakuna siku ambayo tusema Mungu amekusahau, kama amesahau kumbukumbu zake zimemuondoka, kama siku ndio tunavyofanya. Lakini Mungu yeye huwa hasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nini anaposema kwamba anatukumbuka, maana yake anakuja kutimiza kile ambacho alikiahidi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anakumbuka, maana yake anakuja kutimiliza ile agano ambalo Bwana aliahidi katika maisha yako. Na Mungu anasema anakukumbuka sababu ni zamu ya fulani. Maana yake amekumbuka kuja kukutendea jambo ambalo alikuwa anakuwazia siku zote. Haleluya. Anapokukumbuka maana yake nini? Anakuja kujibu maombi na sala zako kwa wakati huu. Haleluya. Haleluya. Hana maana kama anasahau, hapana, maana yake uko kwenye ratiba yake sasa. Maana yake ni ukamilifu wa ratiba ambayo Mungu anakwenda kutimiza katika kile ambacho anakuwazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikukumbushe tu kwamba Mungu anakuona wewe ni mtu wa thamani sana. Ameona mimi mtu wa thamani sana na ni muhimu mbele za Mungu. Anakuona wewe ni mtu wa thamani na muhimu sana mbele za Mungu. Na lazima utambue kwamba Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Mungu anafanyaje? Mungu anakupenda. Kuna wakati unasema Mungu ananipendaje? Mbona sioni upendo wake kwangu? Sioni kama Mungu karibu na mimi. Sioni kama maombi yangu yanajibiwa. Haleluya. Lakini Mungu anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ili tukumbukwe, lazima tujue huyu Mungu ni wa namna gani, tabia yake ikoje, na hasa katika ulimwengu huu wa sasa hivi ambapo mambo mengi hayatabiriki, watu wengi hawatabiriki, mambo hayatabiriki. Unaweza kuona kwamba unayaona kwa namna hii, lakini kesho na kesho kutwa yamebadilika. Au kama mtu fulani yuko hivi, kesho amebadilika. Katika nyakati hizi ni lazima kuendelea kumsogelea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumsogelea nani? Mungu. Kuna wakati ambapo unaona kabisa mambo hayaendi, umechanganyikiwa, hauoni cha kufanya, unaona kama Mungu amekusahau. Sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuendelea kumsubiria na kumsubiri sana na kumsogelea sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ambao hatujui siku wala saa, yamkini zamu yako ndio inataka kukaribia, afu wewe unafanya nini? Unanyosha mikono. Ni wakati ambao Mungu anakumbuka sasa. Yuko kwenye hatua kukumbuka, kutendekeza jambo katika maisha yako, unakata tamaa. Mungu anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nyakati hizi tunataka kujiendelea kujishikilia kwa Bwana Yesu. Sio kujishikilia kwa watu. Sio kujishikilia kwa mtu. Mtu naye ni mtu. Amen. Mtu naye Ni vizuri kuendelea kung'ang'ania na kumsogelea Bwana Yesu. Tusiyategemee tunayoyaona. Haleluya. Kuna wakati mwingine unaweza mambo yako yako fresh, ukiangalia kwenye akaunti safi, biashara yako safi, lakini pia kuna wakati ambapo unaona kwamba kila ukiangalia hakuna kinachofanyika, huna chochote, bado unatakiwa kuendelea kusogea mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika Zaburi 112 mstari wa 6. Zaburi 112 mstari wa 6.
Zaburi 112 mstari wa 6, neno linasema, kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele.
Haleluya. Kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki atakumbukwa, hataondoshwa milele. Hili neno nani? La Mungu. Kuna wakati ambapo unaona kama wewe umesahaulika kwenye ramani ya Mungu au kwenye ramani ya dunia au kazini kwako au kwenye huduma au kile unachokifanya, mbona huoni kama kuna connection, yani kama unaona haupo upo hivi. Lakini neno linasema kwamba kwa maana hataondoshwa kamwe. Haleluya. Kuna wakati ambapo inawezekana watu wataka kufute, wakuondoshe kwenye ramani za dunia. Kwenye maisha yako kuna watu ambao hawataki kuona, wanataka kuondosha, wakumalize. Haleluya. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba hautaondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele. Atakumbukwa nani? Na Bwana. Haleluya. Haleluya. Kama unaishi maisha ambayo ni ya haki mbele za Mungu, unamtumainia Mungu, hautaondoshwa kamwe. Haleluya. Jeshi linaweza kujipanga, kuzimu linaweza kujipanga, lakini Biblia inasema kwamba nini? Hautaondoshwa kamwe, utakumbukwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma katika Isaya 53:6, tuko kwenye utangulizi. Isaya 33 mstari wa 6. Haleluya. Nyakati, Isaya 53 mstari wa 6.
Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Haleluya. Kwa hiyo tunapoongelea mwenye haki hataondoshwa milele, maana mwenye haki ni yule anayemcha nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Haleluya. Hazina yako ya akiba sio pesa unazoweka account benki. Hazina yako ya akiba sio kazi ulionayo. Hazina yako ya akiba sio mali ulizonazo unaweza kuzunguka, umewekeza vya kutosha kwamba hapa ndio akiba yangu. Biblia inasema hivi, mwenye nini? Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, nyakati za Bwana. Haleluya, utakaa imara. Alafu za wokovu tele, nyakati za Bwana hizo. Haleluya, utakuwa imara hata kama kuna mambo yanakuja mengi katika maisha yako, katika familia yako, katika nyumba ya Bwana, katika kanisa la Mungu yanakuja mengi ambayo ni magumu. Hizo ni nyakati ambazo zinakuja kwetu, tutakuwa nyakati za nini? Za kukaa nini? Imara.
Haleluya. Nyakati zangu zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anamaliza kusema hivi, kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Huyo mtu ambaye anamcha Bwana, hazina yake ya akiba ni yale ambayo ameweka katika maisha yake, ni alivyompokea Bwana katika maisha yake, ni vile anavyomwamini Mungu katika maisha yake, ni vile anavyoendelea kumtumainia Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiba yako ni nini? Akiba yako ni nini? Lakini mimi kumcha Bwana ni hazina yangu ya akiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, katika hali zote, katika mazingira yoyote ambayo ulikuwa nayo, Bwana, kumcha Bwana iwe ndiyo hazina yako ya akiba. Haleluya. Akiba maana yake nini? Ni kitu kilichowekwa kwa ajili ya baadaye, sio sasa hivi. Na akiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujue kwamba ni nyakati hizi ambazo Bwana anatupa nyakati za kukaa imara. Kukaa imara na zitakuwa nyakati za wokovu tena, lakini jambo la msingi ni kwamba kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza nikatumia hii yetu. Tafakari katika maisha yako. Tunaposoma letu tunasema kwamba Bwana au Mungu anafanya nini? Anakumbuka. Anakumbuka vile unavyomcha Bwana. Anakumbuka vile unavyomtumaini. Anakumbuka yale anayoyapitia. Anakumbuka. Lakini nini? Hazina yetu iwe ni akiba, kwa sababu tunamcha nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heshima kubwa sana kwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Ni hazina, yani ni heshima kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu katika maisha yetu. Ni heshima kubwa. Mungu ametupa heshima kubwa. Maana anasema kwamba ukimpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako unakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Lakini wakati tumekuwa wana wa nani? Tumekuwa wana wa Mungu. Tumekuwa watoto wa Mungu, sio watu wa Mungu. Tumekuwa wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ni heshima kubwa kuitwa wana wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo kama ni sisi ni watoto wa Mungu kweli kweli, lazima tutambue kuwa hata tusahau kabisa na kutuacha. Haleluya. Kama unajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, katika akili yako, katika kumbukumbu yako, lazima uelewe kwamba Mungu hatakuacha wala kukusahau kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usome katika Mathayo 28 mstari wa 20b. Mathayo 28 mstari wa 20b, Biblia inasema, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hilo neno nani? La Mungu. Yesu anasema ni pamoja nanyi, sio siku mbili wala siku chache, anasema siku zote, asubuhi, mchana, jioni, Mungu yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Ibrania pia, Ibrania 13 mstari wa 5 5b. Hebu soma kuanzia mstari wote, mstari wa 5, msema hivi, Ibrania 15, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Haleluya. Kwa hiyo akili yako ambayo inakuja kwamba mimi nimeachwa, mimi naona niko peke yangu, sio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mungu amesema hatakupungukia wala kukuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unayoyapitia ni magumu namna gani, Bwana Yesu atakuwa nguzo yako. Haleluya. Haijalishi uko katika mazingira gani, Bwana Yesu ndiye nguzo yako. Unajua maana ya nguzo? Naziona hizo ile jengo letu jipya leo unaliona. Tulianza kusimamisha nguzo kwanza, si ndio? Ili nini? Ili jengo baadaye lisije katetereka baadaye. Maana nguzo ndio msingi wenyewe. Ndio ukamilifu wa jengo lenyewe. Ndio uimara wa jengo lenyewe. Kwa hiyo ukitaka kubomoa katika maisha yako, mshushe Yesu, ondoa nguzo ambayo ni Yesu Kristo katika maisha yako. Utakiona cha mtema kuni. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana, kumcha Bwana ni akiba na hazina ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikutie moyo kwamba Bwana yupo pamoja na wewe na hajamalizana na wewe. Haleluya. Bwana hajamalizana na wewe. Mwambie jirani yako, Bwana hajamalizana na wewe. Haleluya. Jisemee mwenyewe kwamba Bwana hajamalizana na mimi bado. He's dealing with you. Hajamalizana na wewe. Hajamalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie mifano ya watu ambao Bwana aliwakumbuka katika maisha yao. Watu gani ambao Mungu aliwakumbuka? Mifano michache, hapo wako wengi ambao Bwana aliwakumbuka. Hebu tuone Mungu aliwakumbukaje. Mifano ya watu ambao Mungu aliwakumbuka. Moja, Mungu alimkumbuka Nuhu. Mungu alimkumbuka nani? Nuhu. Tunajua wote, tunajua habari ya Nuhu. Si ndio jamani? Haleluya. Katika nchi ambayo alikuwa anaishi Nuhu, kuna maovu mengi sana ambayo ilikuwa ni kero mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba nitaangamiza dunia. Kwa nini? Kwa gharika. Amen. Kwa hiyo Bwana akaangalia watu wachache, akaona kwamba kuna watu ambao hawezi kuangamiza, lazima aokoe. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu akampa mtu wake ambaye alikuwa ni mtu wa haki, ambaye alikuwa anamcha Mungu, akampa maelekezo nani? Nuhu, kwamba Nuhu, tengeneza safina. Amen. Na vitabu vingi vinajaribu kuelezea kwamba yule jamaa alitengeneza safina ile, ilitengenezwa kwamba ilikuwa ni mradi wa muda mrefu wa miaka mingi, zaidi ya miaka 100. Alikuwa anafanya anatengeneza tu safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa kwa watu wa sasa hivi miaka 100, wachache mbona wanafikia miaka 100. Maana kizazi kimeshaondoka. Kile kizazi kuna miaka mingi. Alitengeneza ile safina kwa zaidi ya miaka mingapi? Zaidi ya miaka 100. Yuko kwenye project ambayo amesikia maelekezo kutoka Mungu. Amen. Lakini Nuhu alimtii nani? Mungu. Akatengeneza safina. Haleluya. Baadaye Mungu akamweka Nuhu, akamwambia ingia kwenye safina, na baadhi ya wanyama akaingiza ndani ya nini? Ya safina. Lakini tunaona kwamba mvua kubwa ikanyesha. Kubwa ikanyesha ili kutimiza ile agano kwamba Mungu anafanya nini? Ataangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ikifika wakati nasikia kwenye ile safina amekaa zaidi ya miaka 377. Hasikii maelekezo ya Mungu, yupo tu kwenye safina. Lakini huko nje nini? Mafuriko yametokea. Lakini tukisoma katika mstari wa 8, mlango wa 8 katika Mwanzo 8, kuanzia mstari wa kwanza. Mmoja anaweza kusoma. Mwanzo 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Chemchemi na vilindi vikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kusoma hizo habari. Lakini nataka tuangalie pale kwamba Nuhu amekwanza kabisa ameanza kusikiliza maagizo ya Mungu kuanzia zamani kwamba tengeneza safina, nitaleta gharika. Nuhu akaengage katika ile project, akatengeneza safina. Mungu akampa maelekezo akaingia ndani ya safina. Lakini tumeona kwamba amekaa muda mrefu katikati ya ndani ya safina, haoni kinachoendelea, itakuwaje? Lakini Biblia inasema kwamba Mungu si kwamba alikuwa amewasahau kwamba watu wameshaingia ndani ya safina, ameshawatelekeza, amewasahau. Akasema akawakumbuka, si ndio? Akasema akamkumbuka nani? Nuhu, kwamba yupo Nuhu kwenye safina, ambapo sasa kizazi chote kimeshateketea, sasa yupo Nuhu, lazima niwatoe sasa waendelee na maisha mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si kwamba alikuwa amewasahau, kwamba ilifika ulikuwa huo sasa ulikuwa wakati ambapo sasa wale washuhudie yale ambayo Mungu ameyasema kwamba atateketeza kizazi chote cha dhambi, cha anasa, kila ambacho kwa kimchi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na akamkumbuka Nuhu kwamba yupo Nuhu kwenye safina.
Atatoka aje ashuhudie yale ambayo nilisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipi ikitokea kwamba Nuhu anatoka nje anakuta watu wale wale bado wanaendelea kuishi? Angejisikiaje? Kuna mtu mmoja ambaye tumafikiri tuliona anaitwa Yona. Yona bwana yeye alikuwa yani anasema kwamba yani haiwezekani kabisa watu hawa Mungu anahuruma huruma anahurumia tu. Amen. Kwa hiyo akakasirika sana. Kwa hiyo kama Nuhu angeenda ndani ya safina afa akatoka akakuta maisha yale watu wameendelea tu, wameendelea kuishi, kweli inawezekana akajisikia vibaya sana. Mungu huyu ni Mungu muongo. Haleluya. Lakini kile alichokisema alikitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo sema kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ndipo watu kujua kwamba kumbe Mungu kile ambacho alikuwa anakisema sio kwamba alikuwa anatania, ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nuhu akakumbuka yale ambapo watu walikuwa wanamdhihaki huko nyuma, kwa sababu huyu mzee amechanganyikiwa bwana. Wewe bwana, Mungu anatoa wapi maji ya kuteketeza dunia hii yote? Kwanza Mungu ana upendo. Yaani kile ambacho amekiumba mwenyewe, inawezekanaje Mungu aje ateketeze? Haiwezekani. Lakini Mungu ni Mungu wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamkumbuka nani? Nuhu. Ndipo ilipojulikana kwamba kumbe Mungu kile ambacho amekisema atakifanya, kweli alikifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wakati ambapo mchakato wa ujenzi wa safina, tunaona kabisa Nuhu alitukana na watu wengi, walimdhihaki. Lakini pia alipingwa, si kwamba alikuwa anafanya tu kwa raha kwa mstarehe, alipingwa. Lakini pia alidhihakiwa vya kutosha kwamba anafanya mambo ya nini? Ya kijinga. Haiwezekani wewe. Kama wewe ambavyo ulikuwa unachukua na hivi kweli wewe unaenda kanisani wewe, unanena na karuka kweli? Eh? Umeokoka kweli wewe? Unaokoka duniani hapo wewe? Eh? Kijana mdogo kama wewe unaokoka, siku ninavyokuambia. Kijana kama wewe unaokoka sasa hizi. Labda dunia inakula naye. Unajidanganya eti siku za mwisho. Mwisho wapi? Mwisho wapi bwana wewe? Kula nchi. Si ndio? Ndivyo kuna wengine pia mliambiwa kula nchi. Amen. Amen. Watu wanajua kwamba kula nchi kumbe ni kuwa na nani? Na Yesu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Nuhu akakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Kwamba kumbe Mungu bado anakumbuka agano lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna imani yake ilikuwa inajaribiwa. Maana alikuwa hajui kabisa maji yatapungua lini. Wakati yuko ndani ya safina anaona kabisa, haoni milima, si ndio? Haoni mabonde, safina inaelea. Kwa hivi kweli na sisi hatuwezi kuangamia kweli? Hivi hii gharika itaisha lini? Nimesema kwamba wataalamu wanasema kwamba zaidi ya miaka mingapi? 377. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile nini imani yake ilikuwa inajaribiwa, hajui maji yatapungua lini. Lakini Mungu aliingilia kati tena. Haleluya. Ndipo Mungu akatenda katikati ya ile safina. Ikafika wakati fulani Biblia inasema ikatua katika milima ya nini? Ararati. Amen. Kwamba kumbe sasa kweli Mungu ameshateketeza, maji yanapungua, sasa tunaenda kwenye hali ya nini? Ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya nini? Ya kawaida. Hali ya nini? Hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, kuna wakati uko kwenye safina haujui kinachoendelea huko nje. Haleluya. Uko ndani ya safina. Ndani ya safina huoni nje, haoni majani, haoni jua, haoni mwezi. Haoni kinachoendelea huko ndani ya safina. Lakini bado Mungu anafanya nini? Atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika Mithali 3:5-6.
3:5-6.
Mithali sura ya 5, sura ya 3 mstari wa 5 na 6.
Sura 3. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atainyosha mapito yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia tena kwa nguvu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Hallelujah.
Haleluya. Ukiwa ndani ya safina, haleluya, bado kuna tumaini kwamba utafanya utatoka. Kwa hiyo lazima uendelee kumtumainia nani? Bwana. Wala usitegemee akili zako mwenyewe. Hatuna maana kwamba tusitegemee akili. Haleluya. Haleluya. Lakini kumbuka kuna wakati akili zako zitafanya zitagonga mwamba. Haleluya. Upo katika hali ngumu, upo katika safina, unaelea, haujui itakuwaje, itakuwa lini. Unaenda huku na huku. Si kama safina kama imekaa sehemu moja, ilikuwa inaelea, si ndio? Inaenda, inaenda, inaenda. Kama ilikuwa hivyo, anaweza kusema imetua katika mlima Atarata, maana yake ilikuwa inawezekana ingetua iko pale pale, maana yake ilikuwa inaenda tu pale pale imekaa. Ilikuwa inaenda, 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 inaenda mpaka sehemu ambapo Mungu alitaka fanye nini, itue hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa katika hali sitofahamu katika maisha yako kwamba usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote endelea kumkiri nani? Bwana, naye atanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika, utasoma pia katika Mithali hiyo 16:3. Utasoma kwa wakati wako, lakini pia utasoma Filipi 2:13. Lakini soma Zaburi 37:5. Zaburi 37:5.
Zaburi 37:5 nasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Umkabidhi Bwana njia yako. Kuna wakati watu wanataka kukabidhi, hawataki kukabidhi maisha yao, hawataki kukabidhi njia zao, hawataki kukabidhi mambo yao. Haleluya. Umkabidhi Bwana njia yako na pia umtumaini, naye atafanya, naye atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna wakati ambapo unakuwa umetindikiwa, akili yako yote inaweza ikahama, ukachanganyikiwa itakuwaje, lakini bado tunataka kumkabidhi Bwana njia zetu na tumtumaini, naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu wa pili ambaye Bwana alimkumbuka. Mbili, Mungu alimkumbuka Ibrahim. Mungu alimkumbuka Ibrahim. Haleluya. Tusoma katika Mwanzo 19. Mwanzo 19 mstari wa 29.
Nao unasema, ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizi, alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Soma tena tafadhali.
Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizi, alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Haleluya. Wewe unakumbuka hizo habari ya Sodoma na Gomora, si ndio? Mungu wakati wote hapendi nini? Dhambi. Haleluya. Basi Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji ya anasa. Amen. Imejaa nini? Anasa. Mungu vile vile akasema nini? Ataiangamiza. Kwa nini? Kwa kufanyaje? Ataangamiza Sodoma kufanya nini? Jamani, tusome Biblia. Kwa nini? Kwa moto. Sio? Lakini pia akakumbuka kuna watu ambapo nakumbuka kule habari za Ibrahim kwamba akawa anasema hivi, Mungu ikiwezekana kuwa na watu 50 kwenye hili utaangamiza. Nakumbuka ile habari, sio? Akakumbuka kuna ndugu yake Lutu. Akajua kabisa Lutu ni mtu ambaye alikuwa anamcha nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Abraham alikuwa anajaribu kumlilia Mungu kwa habari ya ndugu yake kwamba hivi hii Sodoma kwa kweli imetenda dhambi. Lakini kuna watu ambao tuna ndugu yangu ambaye pia anamcha Mungu kule, yuko nani? Lutu. Kaka anaendelea kuongea na Mungu. Mungu, wakiwa watu wakaa 50, wakiwa wangapi utaangamiza? Mungu akasema hata kama watabaki wangapi, hataangamiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikifika wakati sasa kuangamiza, anasema akakumbuka kwamba ikawa Mungu alipojaribu ile miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizi. Lengo na maombi ya Aokoke, asipotee, asiangamie kwenye ule uangamivu ambao Mungu alitaka kufanya. Kwa sababu nini? Na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unafikiri Ibrahim alijisikiaje kuona Mungu ameokoa ndugu yake Lutu? Alisikia amani, alisikia furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ikitokea kama ameomba siku zote maombi, tunaona yale yalikuwa ni maombi ya kuombea watu ambapo katika dhiki. Yalikuwa ni maombi yake. Ikatokea ndugu zake wote wameangamia. Nafikiri Ibrahim ingekuwaje? Sasa Mungu hasikii wala Mungu hakumbuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa Mungu akakumbuka. Akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu, akamuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona familia ya Abraham pamoja na Lutu ilipita mambo makubwa na ya hatari katika miji ambayo alipaswa kuangamizwa. Amen. Ilipita katika mambo makubwa. Wanaishi katika nchi ya anasa, nchi ambayo watu wanapenda anasa, wanaishi katika dhambi. Na dhambi ambazo kwa nasema hapa ni dhambi za uchafu, zinaa ilikuwa inatembea, uasherati ulikuwa unatembea, maisha ya ajabu yalikuwa yanafanyika. Hasira ya Mungu fanya nini? Ikapanda. Haleluya. Kwa Mungu hakuwasahau, aliwakumbuka na kuingilia kati na kuwaokoa. Tukumbuke kwamba Mungu anao mpango wa kukuokoa wewe. Amen. Kukuokoa wewe katika uangamivu wa kila namna. Kukuokoa wewe katika mitego mbalimbali ambayo shetani amekutegea katika maisha yako. Mitego ambapo umewekewa na adui ambao huijui. Hali mbalimbali ambazo ziko mbele yako ambazo huzijui. Mungu ana mpango wa kukukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakukumbuka na atakuokoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uangamivu wa kila namna ambao adui ameweka mbele yako, Bwana anakwenda kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka kuendelea kumwamini Mungu licha ya hali ambayo unazipitia, licha ya magonjwa ambayo unayapitia, licha ya kuuguliwa ambayo unakupitia, licha ya taabu unayopitia, dhidi ya vita ambayo unazipitia, vita katikati ya maisha yako, kwa familia yako, katika ndoa yako kuna vita, katika kazi yako kuna vita, kule ofisini kwako kuna vita. Licha ya vita unazozipitia bado Bwana atakukumbuka. Haleluya. Bwana anakukumbuka katika jina la Yesu. Nitakuwa uendelee kumtumainia Mungu, usipigane mwenyewe, usimame mwenyewe sasa kujirudishia na kukata tamaa kwamba sasa kama Mungu amekaa kimya basi. Hapana, simama imara na Bwana. Bwana anakwenda kukukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu wa tatu Mungu aliyemkumbuka. Mungu alimkumbuka Raheli. Mungu alimkumbuka Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome katika Mwanzo 30 mstari wa 22.
Mwanzo 30:22. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamkumbuka Raheli akamsikia. Maana alivyokuwa anamsikia alikuwa anafanya nini? Unasema mtu nimekusikia maana yake nini? Alikuwa anampigia kelele, alikuwa anamuongelesha, alikuwa anaomba, alikuwa anamlilia. Amen. Akafanya akamsikia. Alikuwa anamsumbua kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sio kwamba alimfungua tumbo tu. Kumfungua tumbo tu inatosha. Lakini maana yake nini? Bali alimwezesha kuzaa mtoto. Amen. Bwana asifiwe sana. Akasema alimfungua tu, maana tumbo lilikuwa limefungwa. Asiweze kuzaa. Alikuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hali ilikuwa ilimuumiza kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Raheli alikuwa tasa, wasema zaidi ya miaka 14 kwenye ndoa. Kwenye ndoa zetu hizi sasa hivi. Watu wakipita tu miezi 9, mwaka mmoja wanaanza kusumbua. Vipi bwana? Kuna nini? Haleluya. Miaka ngapi? 14.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wazee wanatamani wajukuu, si ndio? Na wengine wanatamani vitukuu. Yaani kama sijafa nataka vitukuu. Haleluya. Haleluya. Wewe unatamani vitukuu, wajukuu. Kwa hiyo hawa ndio wanapenda kusumbua sumbua sana. Mwaka mmoja umepita, wanaulizia vipi huko? Hata mate mate hakuna. Miaka miwili ndo kabisa, mitatu ndo kabisa vita inainuka. Unajaza choo, si ndio? Maneno ambayo watu waliambia wengi huko nyuma. Si ndio? Upo hapa kwenye familia yetu, wewe hauna lolote unalofanya. Wanataka nini? Wanataka mtoto, wanataka product, output ya ndoa. Haleluya. Haleluya. Raheli anasema alikaa zaidi ya miaka 14 hakuwa na uwezo wa kuzaa. Ulikuwa ni wakati mgumu. Amen. Wakati wa nini? Mgumu na mzito. Lakini katika haya yote alimlilia nani? Mungu. Tena anasema kwa moyo wake wote. Na Mungu akamkumbuka Raheli, akamjalia uwezo wa kuzaa mtoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokukumbuka analeta mtoto kwenye nyumba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miaka hiyo yote ilikuwa ni miaka ya mateso na kutukanwa na kunyanyaswa na kusimangwa. Huu wakati ambapo kuna wengine huwa wanashawishiwa. Kama sisi wa baba tunaweza tukashawishiwa kwamba bwana wewe hapo umeingia chaka ndugu yangu, hutapata mrithi hapo. Sawa, jiongeze. Amen. Jiongeze. Jiongeze, tafuta mwingine upate. Haleluya. Hata watu wengine kama mtumishi wa Mungu kabisa anajaribu kusema kweli hapa kweli haiwezekani. Hivi ni Mungu kweli huyu atakuwa na mikosi huyu. Umeingia ukoo ambao haueleweki, huu sio mkoa mzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kwa Bwana yote yanawezekana pale ambapo unatoa moyo wako wote kwa Bwana. Raheli anatufundisha kwamba kumbe unaweza kukumbukwa ndani ya siku moja. Amen. Utamshukuru Mungu. Utakumbuka ndani ya siku mbili, utamshukuru Mungu. Utakumbuka ndani ya wiki moja, utamshukuru Mungu. Utakumbuka ndani ya mwaka mmoja, utamshukuru Mungu. Utakumbuka ndani ya majuma, miezi kadhaa, utamshukuru Mungu. Utakumbuka ndani ya miezi miwili au mitatu au miaka kadhaa. Yote hayo utamshukuru nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuna muda specific wa Mungu kukumbuka katika maisha yako. Tusimwekee Mungu nini? Muda. Amen. Amen. Atakumbuka kwa wakati ambao Mungu mwenyewe anajua huu ndio wakati sahihi wa wewe kufanya nini? Kukumbukwa. Haleluya. Kama alifanya kwa Raheli, anaweza kufanya kwako pia. Amen. Kama kwenye familia yako, kwenye ndoa yako kuna uhitaji mtoto, unahitaji kama Raheli, Bwana atakukumbuka. Usichanganyikiwe uende kwa mganga wa kienyeji peleke kuku. Amen. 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 Mpelekee Yesu. Mahitaji yako mpelekee nani? Yesu. Mtwike fadhaa. Anasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Jamani, Yesu anajishughulisha sana mambo yetu. Anajishughulisha sana mambo yako sana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna haja fani ya kukata tamaa. Mwingine huyu Mungu alimkumbuka Hana. Amen. Alimkumbuka nani? Hana. Katika Samueli wa kwanza 1 hadi 19 tusome hizo habari ya Hana. Lakini nataka tusome tu pale kwa mstari wa 19. Samueli wa kwanza mstari wa mlango wa kwanza 19.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kabisa Hana alikuwa naye ni nini? Tasa. Na ukisoma Biblia kama Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Amen. Bwana alikuwa amezuia wasipate watoto, lakini alikuwa na lengo la kupata kama apatikane mtu special ambaye nani? Ambaye nani? Ni Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa unalia, unalia, unahangaika wewe, kwa Mungu ana makusudi. Amen. Anakusudia jambo katika maisha yako. Wewe unang'ang'ania tu, Mungu nipe, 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 nipe. Mungu wewe unahitaji, unahitaji. Mungu ana wakati wake, ana lengo Kwa nini hakupatii kwa wakati huo? Kwa nini hakupatii wengi? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana akamkumbuka, naye Bwana akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unafikiri kuna alikuwa anasimangwa sana Hana, Penina, nafikiri utakumbuka habari zake, si ndio? Hao sasa. Ikitokea sasa yule ambapo umeona kabisa kabisa umeshawishikwa, alafu umeenda kweli kujiongeza mpata wa pili, alafu bahati nzuri si mbaya akapata mtoto, unaona sasa, sikwambia huyo ni mgumba. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo masimango yote yakaisha. Bwana akamjalia, akamkumbuka nani? Hana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zile kelele zote alizokuwa nazo, alikuwa anasimangwa, yaliondoka baada ya Bwana kumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba utasa wa Hana unahusishwa moja kwa moja na utendaji wa Mungu. Amen. Alizuia watoto ili kumwandaa Hana amzae mtoto wake wa kiume ambaye ni Samueli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa njia hiyo hiyo mara nyingine Mungu anaweza kusababisha tupitie katika hali mbalimbali katika maisha yetu. Amen. Ambaye anaweza kutukatisha tamaa, tukajiona ni duni, kwamba hatufai mbele za Mungu. Kumbe Mungu anatimiza mapenzi yake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 5 pale, soma mstari wa 5. Mstari wa 5 pale. Kwamba Mungu alikuwa amemzuia. Si kwamba ilikuwa Mungu mwenyewe alihusika. Mstari wa 5 hiyo Samueli 19.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Haleluya. Bwana alikuwa anampenda, lakini Bwana alimfunga nani? Ana tumbo. Bwana asifiwe. Maana mwenyewe Mungu alihusika kusababisha Hana asizae, lakini alikuwa na lengo lake kwamba utafika wakati Bwana atakutalia nani? Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tupasa tufanye kama Hana alivyofanya. Hakunungunika, hakukasirika, hakukata tamaa. Aliendelea kumsubiri nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tuzichukue hali zetu na maamuzi yetu moja kwa moja kwa Bwana. Na tuendelee kumngojea nani? Bwana. Na Mungu ataleta mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe, andika Rumi 10 na Rumi 8:28 utasoma. Tutaona kwamba Mungu analeta mema kutokana na huzuni na majaribu na mateso na maumivu unayopitia. Haleluya. Kuna wakati Mungu atatupitisha kwenye hali fulani ili tuwe na uchungu. Haleluya. Yale mambo matukano kwa anayapata Hana, yale yalimfanya akae na Mungu. Dhihaka ambazo anazipitia kutoka kwa Penina ilifanya amtafute Mungu sana. Kuna siku moja mtume anasema kwamba kuna wakati mwingine hatuwezi kuomba vizuri mpaka tupite kwenye hali fulani. Hapo tutaomba kwamba tutamtafuta Mungu vizuri. Haleluya. Kuna mwingine anataka tunyooshe vizuri. Kumbe tujue kwamba kumbe yupo Mungu ambaye anataka tumuombe, tumlilie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakukumbuka, ataleta mema kutokana na huzuni unazozipitia, majaribu na mateso au maumivu unayopitia. Hali yako upo na biashara haiendi vizuri. Haitakuwaje Mungu? Unapata muda wa kumtafuta Mungu. Unaona mambo hayaendi vizuri, watoto wanasumbua, hakuna fedha, hakuna nini. Unasema Mungu wewe nisaidie. Hali fulani unapitia katika maisha ofisini kwako kule unaminywa minywa, unadhulumiwa haki zako, unaptafuta Mungu vizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatukumbuka. Tano, Mungu alikumbuka agano aliloweka na Ibrahim, Isaka na Yakobo. Haleluya. Mungu anakumbuka agano lake. Agano ni kifungo ambacho Mungu au mtu anaweka kwamba nitafanya moja mbili tatu, ni maagano. Amen. Kwa hiyo Bwana aliweka agano na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Ukisoma katika Kutoka 2:24 hadi 25. Soma pale Kutoka 2:24 hadi 25.
Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akaona wana wa Israeli na Mungu akaangalia.
Amen. Mungu akawaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Mungu nyakati zote ni mwaminifu kwa ahadi zake. Amen. Agano lake aliloweka na wewe ni mwaminifu. Ahadi ambazo amesema katika maisha yetu, yeye ni mwaminifu. Mungu aliweka agano lake na Ibrahim ambalo asingeweza kulisahau wala kulitupa kabisa. Amen. Hata kama kulionekana kama hakuna maendeleo katika ahadi au agano lake, lakini Mungu bado alikuwa na makusudi na kulitimiza hilo agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo labda maisha yako unahisi kama Mungu amekuacha, unahisi maisha yako yamedhulumiwa na Mungu, unahisi kama Mungu amekuacha, amekutupa kabisa, bado anakumbuka agano lake. Bado anakumbuka nini? Agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano lake ni kukuokoa na kutuwezesha kuyafikia yale ambayo Mungu anatamani tuyafikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka kuwa Mungu ni mwaminifu kwa yale aliyoahidi, atakukumbuka na atatenda. Haleluya. Na Mungu anakumbuka ahadi zake kwako, na ahadi zako kwako ndio utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utimilifu katika maisha yako. Kuna wakati unaendelea kuomba sana juu ya nyumba yako, juu ya ndoa yako. Kuna wengine wanaomba sana juu ya waume zao, hawatulii nyumbani, wanawakataza kusali au kuokoka, wanatukana kila wakati. Bado Mungu anakumbuka agano lake. Haijalishi ni miaka mingapi imepita, bado Mungu anakumbuka agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika Zaburi 108, 105 mstari wa kwanza mpaka 11. Kisoma tu mstari wa 8. Zaburi 105 mstari wa kwanza mpaka 11.
Haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake.
Soma tu mstari wa 8. Zaburi 105 mstari wa 8.
Analikumbuka agano lake milele, analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu.
Haleluya. Anakumbuka agano lake la milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka agano na maisha yetu kwamba atakuwa nasi, hatatupungukia, atatuokoa na mtego wa mwindaji, atatuinua, atatuwezesha. Hilo ni agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuendelee kuendelea na kuendelea kumtumainia nyakati zote, wakati wote, kwa sababu anakumbuka agano lake. Haleluya. Ataendelea kutukumbuka sisi kila siku, kila wakati. Haijalishi unapita katika upepo wakati gani unapita, upepo mkali, bado Mungu anakumbuka. Kumbuka kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu na anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watu wote watakuchukia, watakuona wewe ni mbaya, haufai, una mikosi, bado Bwana anakukumbuka. So long umeamua kutoa maisha yake na maisha yako kwa Mungu, bado Mungu ataendelea kukukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalize kusema kwamba nini kinatokea Mungu anapokumbuka? Kinatokea nini Mungu anapotukumbuka? Unafikiri hali inakuwa vile vile? Unakuwa maisha yako yanakuwa vile vile? Mtu anapokumbuka maana yake kuna vitu vinatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja, Mungu anapotukumbuka lazima kitu kipya kitokee. Haleluya. Mungu anapotukumbuka kuna kitu kipya fulani kinatokea. Haleluya. Habari ya Raheli na Hana, unajua kitu kipya kitokea katika maisha yake. Hakumkumbuka tu akamwacha, akasema akamkumbuka akamfungua tumbo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Akawa na uwezo wa kuzaa. Kwa Mungu anapotukumbuka lazima kitu kipya kitokee katika maisha yetu. Wakati huo unapowadia Mungu kutukumbuka kwa kawaida husababisha kitu kitokee. Mungu alipomkumbuka Nuhu, utimilifu wa mambo yote ambayo yalinenwa na kuahidiwa yalianza kutokea. Bwana asifiwe sana. Mungu aliangamiza kweli, aliangamiza. Bwana anamuokoa, akamuokoa. Haleluya. Kwa mambo mapya yanatokea katika maisha yetu. Wale ambao walikuwa wanamdhihaki na kumcheka Nuhu, Walifanya nini? Waliona. Amen. Waliona. Kuna wimbo mmoja alimbaga Masanja, wimbo wa safina ule. Aliimba kama vichekesho, lakini ndio ujumbe ambao aliusema. Akasema Mungu akalikumbuka agano lake, akamba ataangamiza dunia kwa gharika. Sasa Mungu akafungulia bomba za mbinguni, akasema akang'oa koki. Sasa maneno kama anachekesha, lakini kutoka kuangalia aling'oa koki, sio alifanya nini, vilindi vya maji vilitoka, yote alitoka. Kokote maji kule yaruhusu yalitoka. Akasema watu walipanda miti wakaenda wapi, wakapiga, wengine wasema wanajua kuogelea wapi. Akasema sisi tunajua kuogelea wapi, tutaogelea sana, tumesomea kwa swimming. Lakini wapi? Kwa hiyo wakati mambo yanatokea kwanza kumbuka sema si tungejua tungeweza kumkubali Nuhu alikuwa anayasema. Leo sasa tuliokoka tungekuwa ndani ya safina. Wale ndani ya safina wanampigilia Nuhu tufungulie. Akasema jamani, mwenyewe hata ufunguo sasa sema amefunga mlango afu tufungue ametupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapotukumbuka kuna mambo mapya yanatokea katika maisha yetu. Hali ambayo tunayo hali inabadilika. Mazoea tuliyo nayo yanabadilika. Kama tulikuwa tunatenda dhambi, Mungu anapotukumbuka anatubadilisha hali zetu, zinabadilika. Kiu ya dhambi inaondoka katika maisha yetu. Laana zinaondoka katika jina la Yesu. Pale ambapo Bwana anafanya anatukumbuka. Biashara zetu zinabadilika Mungu anapotukumbuka. Ndoa zetu zinabadilika Mungu anapotukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokukumbuka kuna mambo mapya yanatokea katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokumbuka, kaa mkao wa kusubiri. Ni maelekezo gani anakupa Mungu juu ya maisha yako mapya? Jua utaratibu gani uende nao. Amen. Utashangilia hizo baraka ambazo Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kwenye nyumba ya Sara kuko na nini? Kicheko baada ya kuzaa. Amen. Amen. Nyumba ya Raheli sio na kicheko. Hana vipi? Unafikiri alibaki na huzuni vile vile? Huzuni ziliondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usitegemee kama Mungu anapotukumbuka unaendelea na huzuni zako za kila siku za kulialia. Huzuni inabadilika kwa nini? Furaha, amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo kama upo katika huzuni, dimbwi la huzuni na masikitiko katika maisha yako, Bwana anataka kukumbuka na abadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kuleta furaha kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Anataka kurejeshea furaha na amani ambayo ilikuwa imepotea ofisini kwako, kazini kwako, kwenye biashara yako ambayo ilikuwa ni hasara. Mungu anataka kuleta faida katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotukumbuka mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani yaani nilihisi kama naumwa vidonda vya tumbo sana. Vidonda vya tumbo. Nikasema sasa Mungu, itakuwaje mimi vidonda vya tumbo? Na mimi kuomba ndio chakula changu, itakuwaje mimi? Tamani sitafunga. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hapo kabla ya hapo mke wangu rali akapita katika fulani hivi akawa na vidonda vya tumbo, akasema bwana vidonda vya tumbo, kwa hiyo mambo mengi yakatokea tokea. Sasa ndio kana muelezea, akasema yes, ni kile kile ambacho mimi nilikuwa nakipitia. Nikasema sasa Mungu anisaidie, itakuwaje? Maana mimi ni mlemavu. Hii hali ambayo sikubaliana nayo. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli nilisikia Mungu, mimi sitakuwa, maana nitakuwa naomba kawaida. Mungu natamani kufunga, ndio mfungo. Maombi ya mfungo yenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akatukumbuka. Bwana asifiwe sana. Bwana afanya nini? Akatukumbuka. Akanikumbuka. Sielewi ni wakati gani, ilikuwaje, leo niko vizuri. Bwana asifiwe sana. Ninaenda nyavu kama kawaida. Ninafunga kama kawaida. Na sijui hiyo hali ilipoteaje, I don't sijui nini. Lakini nicho moyo wangu nilikataza Mungu, mbona hii hali, mbona kama I'm still young jamani. Mimi kijana hivi na kuwaje? Mtumishi wako itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hali ilinitia huzuni. Nilikuwa na huzuni sana. Haiwezekani Mungu, nisaidie, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotukumbusha anabadilisha hali katika maisha yetu. Haleluya. Ndio anabadilisha hali, inabadilika katika maisha yako. Muamini Mungu katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanaugua magonjwa asili ambayo hata mwingine hawezi kumwambia.
Lakini Bwana anapotukumbuka anabadilisha hali. Haleluya. Mwambie Bwana, nikumbuke mchana, nikumbuke katika hali hii, sitaki. Kama unaridhika nayo it's okay. Bwana asifiwe. Sasa wengine wanapenda huruma huruma. Unajua mimi mwenzio. Mwenzio shingo hiyo inaumaga. Nataka nigeukege hivyo hivyo. Amen. Usiyakubali. Usiyakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyakatae hali, tukatae hali ambazo tunazipitia kama kanisa. Amen. Amen. Dhiki mbalimbali, kutokuwa na amani, furaha imetoweka. Afu tunatembea katika sisi pale hatuna amani, hatuna amani. Hatuna amani, hatuna furaha. Na unaendelea. Lakini Biblia inasema kwamba amesema tuwe na amani na amani nini? Tele. Amen. Bwana asifiwe sana. Katika ndoa yako sasa mimi katika ndoa yangu, tuna amani na mume wangu. Wala tuna amani, wala tuongeaje. Kila mtu anaongea na kuamka asubuhi anaenda. Na unakuja kanisani kila siku. Haleluya. Haleluya. Kama Hana alikataa ile hali akasema jamani, hii hali Raheli hii miaka yote 14 nafikiri alikuwa anakaa tu. Ile hali ilikuwa haipendezi katika jina la Yesu. Kwa kama kuna hali mbalimbali zinapita katika maisha yetu, haturiziki nazo, lazima tusimame kuzikataa katika jina la Yesu. Katika biashara zako, kama biashara zako zina vibaya, sisi ni wabarikiwa. Amen. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Kazini kwako wewe ni mtu wa fedha, tulijifunza kibali wiki iliyopita. Wewe ni mtu wa kibali. Amen. Amen. Hata kama wengine wote hawatabarikiwa, wewe ubarikiwe katika jina la Yesu. Hata kama watu wote watakuwa wanapita katika hali fulani, wewe Mungu akupitishe kwenye ubichi. Akupitishe kwenye ubichi katika jina la Yesu. Akupitishe kwenye uvulivuli ambao unafikiri ni raha, amani, furaha, mafanikio. Ndio Mungu ametumbia watu wa Mungu. Haleluya. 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 Si kama naongea na mtu mchana wa leo. Mungu leo amini Mungu mkuu sana kuliko miungu yote. Mwambie haja yako yoyote. Mwambie chochote unachokihitaji. Mwambie chochote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mchana asubuhi tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu ameokoka hivi karibuni hivi, na karibu kutimiza mwaka mmoja sasa hivi. Mkadangi. Akawa anatusimulia habari ya ulevi ambao ulikuwa unamtesa. Anasema wakati mwingine analewa lakini mwenyewe hafurahii, yani hafurahii ile hali. Akasema kwamba siku moja akaenda kwa mama Nyungu, akamwambia mama Nyungu, mimi yani nalewa lakini si hali siipendi. Unajua kuna watu wanazini lakini hawapendi kuzini. Unajua hilo? Kuna watu wanafanya dhambi, yani hawapendi kufanya dhambi lakini wanafanya dhambi. Lakini dhambi inawaumiza. Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye akafanyaje? Akamwambia twende kanisani. Akaja mahali hapa Mungu akamtoa, akampa Yesu maisha yake. Kwa hiyo mpaka leo hii anasema watu wanamshangaa. Alikuwa analewa hata kama atarudi saa 3 ya usiku atakwenda kulewa. Atakwenda kutumia hela zote alizokuwa anazitumia, alizokuwa anapata kwa siku hiyo. Leo hii kule kwao wanamuita mtumishi, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi. Anamuita mchungaji, anamwambia mchungaji, mchungaji, mchungaji. Ameokoka hata mwaka hajamaliza. Lakini watu wameona changes katika maisha yake. Wameona mabadiliko katika maisha yake. Na Bwana amempa neema ya kuwavuta wengine kwa Yesu. Wengi wamejifunza, wamekuja kwa Yesu, wengine wako hapa. Kwa hiyo Mungu huyu ni Mungu anayebadilisha hali. Haleluya. Hali yako ipo ni hali gani ambayo unafikiri unataka kutembea nayo miaka yote unaibeba? Hali gani ambayo unayo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotembelea, anapotukumbuka, anabadilisha hali katika maisha yetu. Anabadilisha hali katika ndoa zetu. Anabadilisha hali katika uchumi wetu. Anabadilisha hali katika nchi yetu. Mungu anapotukumbuka, anabadilisha, anatengeneza maisha mengine mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, Mungu anapotukumbuka, anatuokoa na uangamivu wote. Mungu anapotukumbuka anatuondoa na uangamivu wote.
Kuna wakati tunajikuta kwenye hali ngumu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, na hizo hali zimejipanga kukuangamiza kiroho, kukuangamiza kimwili, kukuondosha. Tumesoma pale mwanzoni kwamba mwenye haki hataondosha kamwe, Bwana atamkumbuka milele. Haleluya. Kwa kuna nyakati ambazo tunataka kuokoka na hatari ambayo iko mbele yetu, hatuijui. Bwana anapotukumbuka, uangamivu wa adui, mitego ya adui ambayo alikuwa ameweka katika maisha yetu inateguka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natafakari neno nikakumbuka siku ambayo tulipata ajali. Tulikuwa na mimi, Elisha, Julius, Henry, kijana mmoja wa Metobo. Tulikuwa tunaenda shambani kule, tunatafuta maisha, tunapambana Jumamosi. Kama jamani, je, vijana Mungu anisaidie mwenzio, nataka nilime nyanya. Haleluya. Haleluya. Tukaenda tukapiga mweleka maeneo ya njia ya mkoa kule tunaposhuka chini. Ile gari mimi naendesha gari naona kabisa njia ina, yani gari inahama njia na mbele kuna bonde. Nilikuwa nakumbuka watu huwa wanakufa kufaje? Yaani nilikuwa naangalia watu wanakufa kufaje? Yani mimi itakuwa nimevunjika wapi? Yaani nikaanza kuvunjika shingo, alafu kutatokea nini? Yaani itakuwa, yani nitakuwa naangaje yani badala nakuta kuniangalia nakuta mwili. Yaani nilikuwa nasikilizia itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakumbuka ile siku Elisha anasema leo ni birthday yangu. Kwa hiyo akawa nakumbuka kumbe leo angekufa siku ambayo alizaliwa. Elisha huyu huyu Elisha wa kwetu hapo. Akasema nilikuwa ndio ilikuwa birthday yangu. Yaani kwanza nikatengeneza historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anapotukumbuka anatuondoa na uangamivu wote. Lakini siku ya kwanza mimi nilipata ajali nyingine. Nilikuwa naenda kwenye huduma na mchungaji Daima Kabogo, tunaenda mimi kiongozi wa vijana taifa. Nyororo pale tulipanda gari moja inaitwa JM. Kafika Nyororo pale gari kuna mvua inyesha, gari kala mweleka 1 2 3 4 chini. Kuna watumishi wa Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akatuokoa na hapo. Bwana alipotuokoa hapo, wala hatukurudi nyumbani, wala hatukupiga simu. Kwa jamani, vipi? Uko fresh rafiki yangu? Akasema tuko vizuri. Sasa inakuwaje? Tupige simu, tukasema bwana, sisi tunaenda mbele kwenye kazi. Twendeni, tafuta gari, tukadandia gari huyu. Lakini kuna watu basi kama yaani si kama ilikuwa mchezo, kuna watu waliumia ndugu yangu. Yaani unaona watu ngozi, unaona tu mifupa, ngozi yote imejivuta. Vichwa vimebonyea watu. Haleluya. Bwana anatuokoa na uangamivu wote. Hata kama hali tayari imeshatokea, hata tayari gari imeshatokea, lakini Bwana ametuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuokoa na uangamivu wa kila namna. Usifikiri kama utapita katika hali hizo, utapita hizo hali, lakini Bwana atakuokoa. Kwa nini Biblia inasema katika Isaya 43, anasema utapita katika maji mengi hutagharikishwa. Utapita katika moto. Kwa hiyo kwenye moto utapita. Amen. Kwa hiyo hizo ajali utazipata, lakini Bwana atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuokoa na uangamivu mbalimbali. Hatujui namna gani Mungu anavyotulinda, anavyotupigania katika maisha yetu. Haujui. Sisi tunalala tunakuamka tunaona kama tuko safi, lakini Bwana anafanya kazi kubwa kwa ajili yetu. Bwana anatupigania. Haleluya. Na Bwana anapotukumbuka anatuokoa na uangamivu wa kila namna. Ofisini kwako haujui. Amen. Mr. Mweni, kile kiti kile cha umeneja kile haujui. Inawezekana hujui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatujui, lakini Mungu anatupigania kwa namna ya ajabu. Kuna wakati unajikuta umefika ofisini unajikuta kuomba. Hii, kama sisi muda wa kazi, sio? Yaani unafunga kwanza mlango, unaomba alafu unaendelea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kuokoa na uangamivu. Ameshakuwa na uangamivu huo ambao unataka kutokea katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo Bwana anatakumbuka na Kila namna katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Pia kuna nyakati za kuokolewa ambazo nyingine zimeshapita, lakini ziko nyingine ziko mbele yako hatuzijui. Ziko mbele yetu hatuzijui. Kuna kesho hatuijui. Baada ya siku moja hatujui, lakini Mungu anapotukumbuka anatuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie kusema kwamba ni jambo la ajabu kujua kwamba Mungu hatusahau. Ni jambo la ajabu na ni kubwa sana kama Mungu hatusahau katika maisha yetu. Wengi wanaweza kusahau. Mabosi wanaweza kukusahau. Kama wewe uko unafanya kazi utamani pengine utoke, hautoki. Bosi anaweza kukusahau jina lako, akawa limedelete kabisa, amelisahau. Lakini Bwana bado anakukumbuka. Bwana asifiwe sana. Kwenye biashara zako bado Mungu anafanya nini? Anakumbuka. Katika ndoa yako Bwana bado fanya nini? Anakumbuka. Haleluya. Usikate nini? Tamaa. Marafiki zako wanaweza kukusahau, pia hata wazazi wanaweza kukusahau. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Soma katika Isaya 49 mstari wa 10 na 16. Ndio ujue kwamba wazazi nao ni wanadamu, wanaweza kukusahau. Hata mume anaweza kukusahau, mke naye anaweza kukusahau kwa sababu naye ni mwanadamu. Lakini Mungu hawezi kukusahau, anakukumbuka. Amen. Soma Isaya 49 mstari wa 14.
Nasema hivi, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba mtu yeyote anaweza kukusahau. Mtu wa muhimu anaweza kukusahau. Akaweka ahadi na wewe, au kwamba mkaweka appointment ya mkutano, akasema I say nilisahau. Ni mwanadamu. Au mwanamke huyo, tumesema kwamba mwanamke huyo amesema na mtoto wake kabisa. Je, anauliza, je, inawezekana kweli mwanamke amezaa mtoto amekaa naye miezi 9 tumboni afu akamsahau? Biblia inasema ndio, inawezekana kwa sababu naye ni mwanadamu. Ametindikiwa. Kuna vita anatokea, yeye akajiokoa mwenyewe akamsahau mtoto. Amen. Inasemaje? Inawezekana. Lakini Biblia inasemaje? Lakini mimi sitakusahau. Biblia inasema hivi, je, mama aweza kumsahau mtoto aliyeko matitini mwake akinyonya? Yaani unaona tafsiri yangu iko tafsiri Biblia nyingine. Matitini, yaani maana yake yuko anamnyonyesha, si ndio? Matitini mwake akinyonya, wala asiwe na huruma juu ya mtoto aliyemzaa. Ingawa anaweza kusahau, mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika muhuri. Nimekuchora katika muhuri, katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako si mbele yangu daima. Nimekuchora katika muhuri. Unajua maana ya muhuri? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anatuhakikishia kwamba hawezi kutusahau. Bwana hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Amtolea mfano wa mwanamke ambaye anaweza kumsahau mtoto anayemnyonyesha. Hilo linawezekana kabisa, wala usilaumu. Lakini Bwana je, aliyekuokoa wewe? Bwana aliyeko leo hii ambaye unamwamini, ambaye yuko mahali hapa, anaweza kukusahau wewe? Anasema la hasha, siwezi kukusahau kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Msaada wa wanadamu una kikomo na pia hautabiriki. Inategemea muda alionayo siku hiyo atakusaidia au hatakusaidia. Si ndio jamani? Muda ikiwa nzuri siku hiyo safi, anaweza kusaidia. Siku nyingine akiamka vibaya utapigwa na kofi kama unahitaji msaada. Sababu siku hiyo afanye naye ametibuka. Ndio? Hata wazazi tu siku unakuta mtoto ana furaha anakuja kwako, wewe safi tu. Lakini siku nyingine hajafanya hata kosa, lakini amekuja tu kukuchezea, unamgeukia. Kwa sababu siku hiyo this is another mood. Si ndio? Uko kwenye mood nyingine umevurugwa, wamesema. Yamekuvuruga madeni, vikoba Afu mtoto anakuja anambia naomba 500 ya kulia biskuti. Utamwangalia kwa namna gani mtoto? Bwana asifiwe sana. Sasa mtoto ajui kama amevuruga siku kwanza anakuja siku hiyo mbona amempata buku vizuri tu. Lakini siku anaomba 500 tu siku hiyo. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu hatabiriki. Kama unategemea mwanadamu, unategemea bosi wako ofisini, unategemea si nini? Kuna vitu unavyotegemea siku hiyo, kuna vitu vinafanya vinabadilika. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una kikomo chake. Sasa Bwana, nimekusaidia vya kutosha Bwana. Tangia mwaka jana na leo hii tena na jana nimekusaidia na leo tena ndugu yangu. Lakini Mungu yeye wakati wote hachoki kwa ajili yetu. Hachoki kwa ajili yako. Yupo kwa ajili yako. Msumbue tu. Iwe ni usiku msumbue, mwambie tu. Mwambie Mungu hili hapa bado jana umenisaidia, lakini hili hapa bwana mbona limekaa vibaya Mungu. Haleluya. Hili hapa mimi sina amani nalo, linaniumiza. Sipati furaha katika maisha yangu. Hili jambo silitaki, silikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini Mungu ni mwaminifu na atatubeba nyakati zote. Hawezi kutuacha wala kutupungukia. Hivi tunapaswa kuwa na ujasiri na imani kwake. Amen. Mungu atakumbuka maombi na mahitaji yako uliyoomba siku nyingi, miaka mingi uliyoomba. Haleluya. Lakini si kwamba Mungu hatusahau tu au anatukumbuka tu, bali Mungu hatatukumbuka. Si kwamba atakuwa hatakusahau. Anaweza kusahau, lakini Mungu hatusahau tu, bali anatukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mazingira gani ambayo unahisi Mungu amekusahau? Ni mambo gani ambayo unapita unahisi Mungu amekusahau? Ni maombi mangapi umeomba unaona Mungu kama hajakujibu? Mungu anakukumbuka. Haleluya. Mungu anakukumbuka. Wangapi Mungu anatamani Mungu amkumbuke tena? Wangapi Mungu anatamani Mungu amkumbuke katika maisha yake? Siku ya leo Bwana anatamani kutukumbuka. Kumbuka ni neno gani, ni jambo gani ambalo unalipitia, ambalo hali gani ambayo unayo, ambapo unahisi kwamba hili hapa limeshindikana, hili hapa ikoje, hali iko hivi, umeibeba kama ni part, ni parcel ya maisha yako, kama ni sehemu ya maisha yako, bado Bwana anakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame.